Yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru katika majira ya jioni ya leo umekubali kwamba tuweze kuja hapa, jina lako litukuzwe. Tunamwombea msikilizaji wetu huyu anayekuwa hapa na wale ambao wanatufuata kwa mbali, wote tunakusihi kwamba Roho wako aweze kutushika mkono katika safari hii ya kwenda mbinguni. Neno katika jioni ya leo uendelee kutufundisha zaidi na zaidi, tuweze kufikia ule utakatifu ambao lazima tuweze kuwa nao ili tuweze kuokolewa. Maana tunaomba katika jina lisiloshindwa la mkombozi wetu ambaye ni Yesu Kristo. Amina. Jambo kanisa la Bwana, jambo watu wa Mungu, tunawakaribisha nyote katika jina la Yesu. Hebu tuangalie wale wageni ambao wametembelea katika jioni ya leo. Punga mkono pale ulipo. Karibu sana kaka, karibu sana, karibu sana mama, karibu sana, tunawakaribisha katika jina la Yesu. Kama umekaa karibu na mgeni, mshike mkono, mwambie tena karibu sana nyumbani. Umekaa karibu na mgeni, mkaribishe, mwambie karibu sana nyumbani, karibu sana nyumbani. Kwa hiyo tunawakaribisha katika jina la Yesu. Tunaamini kwamba kule mjini pia kuna wengine wengi ambao wametufuata, nao tunawatakia mibaraka ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuandamana pamoja nanyi. Na hasa kuna wengine ambao wanatufuata kwa njia ya runinga katika nchi nyingi sana, nanyi pia tunawapongeza tukisema amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuandamana pamoja nanyi pale mlipo. Tumepata taarifa nyingi kutoka Burundi pale pale Tanzania na Kenya kwamba wanatufuata, vipindi hivi viko live, na tunasema pia mbarikiwe sana. Na jana tulikuwa na somo ambalo lilikuwa linazungumzia dalili ambazo haungeweza kudharau. Tukasoma katika kitabu kile cha Mathayo 24 na kitabu kile cha Luka 21 kwamba zipo dalili ambazo zilikuwa zimetabiriwa na Bwana Yesu, na dalili hizi, moja ya dalili hizi tayari zimeshatimilika, ni katika kitabu kimoja zimetimilika. Tukasema dalili zingine zinazohusiana na kurejea kwa Bwana Yesu lazima nazo zitimilike. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile za mbele zimetimilika. Na tukasema kumbe tujiweke tayari, maana unabii unapofikia wakati wa kutimilika unatimilika bila kukoma. Yule aliyeuliza maswali kwamba kama hayatimie tutakuwaje, wewe usiwe na mashaka kwamba yanatimilika na yataendelea kutimilika machoni petu, na Bwana abarikiwe milele zote. Leo pia tuna somo nzuri sana. Somo la leo tena ni nzuri kuliko la juzi na la jana, maana linaenda kutuweka kwenye njia mbili. Leo jioni ya leo unaenda chagua ni upande upi utakwenda leo jioni ya leo. Somo nasema pambano kuu baina ya wema na ubaya. Pambano kuu baina ya wema na ubaya. Pambano kuu baina ya nini? Ya wema na ubaya. Tuombe tena. Baba yetu uliye Mungu mkuu, tunakushukuru kwa kuwa umekubali somo hili tena tuweze kujifunza. Tunachokuomba tu tuvuvie Roho Mtakatifu wako kwa kiwango kikubwa, tuweze kulielewa na kuishi sawasawa na mapenzi yako. Utushike mkono tena mara nyingine na kutuongoza tangu sasa hadi mwisho, kwa jina la Yesu, amena. Kuna pambano, na tunapozungumzia pambano, Kiswahili kingine ni vita. Nyinyi wenyewe si tena wageni kuhadithia habari za vita. Mnajua mara kunapokuwa vita, kunakuwa ni utawala unaogombana. Kuna utawala mmoja upande huu na kuna utawala mwingine upande huu, na hii vita inapofika haimwache mtu. Ndio maana hata kama leo nchi yetu ya Kongo ina shida na nchi zingine tunagombana nazo, lakini sisi raia huwa ndio sisi tunateseka. Mnanielewa? Na ukitamani ujue namna vile tunateseka, panda pale juu Kanyaruchinya au shuka pale chini Mugunga, utaona wale wasiowajibika kwenye vita yenyewe ni sisi, lakini tunafanya nini? Tunalipa, tunakufa njaa, magonjwa, tunalala nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna utawala ambao unafanya nini, ambao uko kwenye pambano kuu. Jioni ya leo, wakati ambapo pambano zinakuwa, kuna kuweko na mawasiwasi. Sasa baadhi ya mawasiwasi ambayo watu wanajiuliza, baadhi ya vitu vingi Ambavyo watu wanajiuliza, wanadamu wengi wanajiuliza, hivi mateso haya yote yanatoka wapi? Nani aliyesababisho ya hizo vita ambazo tunatazama? Nani aliye chanzo cha magonjwa yako ambayo umekuwa nayo tangu zamani, na leo umeenda hospitali, umemaliza dawa zote, ukaingia nchi zingine, ukatunzwa, haujapona? Nani aliyesababisha? Watu wanakufa usiku na mchana, ukishuka kule Mugunga, ukipanda kule juu Kanyaruchinya, Gabiro, watu wanakufa saa baada ya saa, kila dakika watu zaidi ya tatu ulimwenguni wanakufa. Nani aliye sababu ya mambo haya yote? Mafuriko ya nchi, mara unasikia kule Kalehe kilima kimepasuka, watu wanaangamia. Mara unasikia volkeno imeshuka imechoma mji. Nani aliyesababisha mambo haya yote? Katika jioni ya leo tunaenda angalia kwamba mambo haya yote yanatokana na vita ambayo imeanza tangu mbele, tangu zamani. Na ni nani aliye chanzo cha mambo haya yote? Sikiliza vizuri. Hivi Mungu ambaye anampenda mwanadamu anaweza kuruhusu kwamba mwanadamu aingie katika matatizo haya mpaka mwanadamu afike kiwango ambacho anaanza kumkasifu Mungu, anamtukana Mungu? Siku moja mtu mmoja ambaye alikuwa ana mtoto wake mzuri, huyu mtoto alikuwa ni kijana, halafu mtoto akafa. Mama alipokuwa analia, mama akasema akasononeka sana katika kulia kwake, akalia, hivi Mungu, unajua kwamba nina mtoto mmoja peke yake, kwa nini umekubali ili kwamba huyu mtoto aweze kuangamia hivi, mtoto pekee ambaye ninakuwa naye? Mhubiri alisikia vizuri sana, akasema mama analia, anauliza pale ambapo Mungu alikuwa ili kwamba mtoto wake, je, Mungu alilala usingizi? Basi akahubiri. Alipokuwa akihubiri, maana alikuwa amesikiliza maneno ya mama kwamba kweli mama anasononeka, na katika Kiswahili husema kwamba kinywa ambayo inalia usimwangalie mtu kinywani ambaye analia wa kwake. Hebu huyu mama alikuwa amelia vibaya, akionyesha kwamba huenda Mungu alikuwa amelala usingizi. Mhubiri alipotoa somo lake akasema, najua huyu mtoto japokuwa amekufa, Mungu aliona na Mungu alijua, na hasa hasa Mungu alikuwa pale alipokuwepo wakati mwana wake wa pekee Yesu Kristo alipokufa. Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo tunakuwa nayo, kwa sababu huenda tumedhani tukio linalotufikia ni lipya. Ukichunguza Biblia inasema hakuna mapya duniani, vyovyote tunavyovitazama vimewahi kutangulia tangu zamani. Sasa nani aliye chanzo cha matatizo haya yote? Je, ni Mungu au ni nani? Sikiliza kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12, msomaji nikipenda kusomea aya yake ya 7. Ufunuo sura yake ya 12 aya yake ya 7 inasemaje?
Inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Aha.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio, weka nukta. Biblia inasema kulikuwa vita wapi?
Mbinguni,
Kumbe pambano imeanza wapi?
mbinguni.
Vita zote ambazo tunazitazama hapa duniani kumbe Kuzungumzia kerubi ni malaika. Maana mbinguni kuna malaika wale ambao wanaitwa makerubi, wengine wanaitwa maserafi. Kwa hiyo huyu kerubi alikuwa ni malaika mkuu ambaye alikuwa ni mwenye mamlaka kuliko malaika wote mbinguni, alikuwa na mvuto kuliko malaika wote mbinguni. Twende.
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Kwa hiyo huyu malaika alikuwa ameinuliwa juu kuliko malaika wote wa mbinguni.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Unasikiliza? Huyu malaika alikuwa ni mkamilifu sana. Ukaanzia aya yake ya 13 inazungumzia madini ambayo Mungu alitumia kwa ajili ya kumuumba huyu malaika. Soma aya yake ya 13.
Inasema, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Inasemaje?
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Huyu malaika alikuwa ameumbwa kwa kila aina ya jiwe la thamani.
Akiki, na yakuti manjano,
Akiki ni jiwe la thamani, yakuti manjano ni jiwe la thamani, ndiyo hizo, twende, twende, Weka nukta.
na almasi, na zabarajadi, na shohamu, na yaspi.
Ni mawe mengi sana ya dhahabu, kama vile dhahabu, yaani ni mawe ya thamani iliyomuumba huyo Lusifa, malaika wa nuru. Ameumbwa kutokana na mawe ambayo ni ya thamani. Kwa hiyo yeye alionekana ni mzuri, shujaa, yule ambaye ana uwezo mkubwa, na dhambi ilipoonekana ndani mwake akaanza kujiinua. Huyu shetani alishtakiwa kwa mambo haya. Kwa jambo la kwanza, soma kile kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 14 aya yake ya pili. Soma hiyo 14.
14, 14, 12.
Haya.
Maandiko matakatifu inasema hivi.
Ndio.
14, 12 inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri.
Jinsi katika Swahili zingine za Kongo na habari njema na zingine Swahili ambazo zimeandikwa kwa lugha tunayoelewa sana, inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ee Lusifa. Lusifa ni malaika yule wa nuru, na Biblia inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nani?
Lusifa, Mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Ama nyota alfajiri. Twende. Kabisa. Kwanza shetani alisema nitapanda juu mbinguni, nitakiinua kiti changu kuliko viti vyote vya nyota za mbinguni.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande nne za mwisho wa kaskazini.
Twende.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Shetani alitamani amfanane Mungu, kwa lugha nyingine naye alitamani aitwe Mungu. Maana kutamani kumfanana Mungu sio kwa sura au kwa jambo lolote. Huyu Mungu ni Mungu kwa sababu ndiye muumbaji. Sasa shetani alitamani achukue mamlaka ya Mungu naye aanze kuabudiwa sawasawa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo shetani ameshtakiwa kwa mambo haya. Jambo la kwanza, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nitafanana pia na yeye aliye juu. Ngoja nikwambie, Mungu ni Mungu na mwanadamu ni mwanadamu. Mwanadamu hawezi kujilinganisha na Mungu wako. Huyu aliumbwa, huyu aliumbwa. Na sasa kiburi kilipoonekana ndani mwake, vita ikapamba moto. Mungu akasema, haa, huyu imeonekana ameanza kushawishi malaika wote wa mbinguni. Soma kitabu cha Ufunuo utashangaa. Nipe kitabu cha Ufunuo 12 aya yake ni ya 3. Maana huyu alipokuwa amefanya vita, alifaulu kudanganya baadhi ya malaika wa mbinguni. Soma aya yake ya 4, kitabu cha Ufunuo 12:4.
Inasema, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za Mungu.
Swahili sanifu Biblia inaposema theluthi ni 1 juu ya 3. Kwa hiyo shetani alipokuwa amefukuzwa, amefukuzwa pamoja na 1 ya 3 ya malaika wa Mungu wa mbinguni. Haujaelewa vizuri, ngoja nikwambie. 1 ya 3 ya 6 ni ngapi? 1 ya 3 ya 6 ni ngapi? Ni 2. Sasa.
Kukawa na malaika tisa, yaani shetani aliondoka na ngapi? Tatu. Ikawa malaika 12, shetani aliondoka na ngapi? Na nne. Sasa Biblia inasema hivi kwamba mbinguni kuna malaika wengi kuliko hata mchanga wa bahari. Malaika wa mbinguni ni wengi na idadi yao haijulikani, hawahesabiki. Kwa hiyo wale walioshuka pia pamoja na shetani alipoangushwa, hii moja ya tatu, nao hawana hesabu. Mnaelewa hiyo? Ndiyo maana Biblia inasema kuna watu ambao wana tabia ya kucheza na mapepo. Halafu pepo mmoja anapokuwa amefukuzwa ndani mwako, ukafaulu kumfukuza, anakimbia. Mara tu utakapomkaribisha, atakapokuja, Biblia inasema anakuja na saba. Maana ni wengi sana kabisa. Wengine wanaitwa lejo. Mnakumbuka zile pepo ambazo Mungu alizitupa kwenye nguruwe zikienda kuangukia ndani ya bahari, eh? Unajua maana ya lejo ni vitu vingi. Kwa hiyo malaika wa shetani ni wengi ambao walianguka mbinguni, na hao malaika wanayo kazi ambayo wanaifanya mpaka leo. Ngoja nikwambie, malaika ambaye alifaulu ama Lusifa ambaye alifaulu kumwangusha malaika wa Mungu mbinguni. Sasa wewe binadamu ambaye hata na mbinguni haujui, hujafika, ambaye hata hujawahi kumuona Mungu, sasa unajigamba kana kwamba una mamlaka wewe binafsi ya kumshinda shetani. Yeye alifaulu kuangusha malaika wa mbinguni, na Biblia inasema hivi, nipe ile aya yake ya 17 kitabu cha Ufunuo.
12:17. Maandiko matakatifu inakuja ikisema ya kwamba 17 inasema hivi.
Leta saba hapo, saba saba. 12:7.
12:7.
Ufunuo 12:7, alafu nasoma aya yake ya 9 mpaka ya 12.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Soma ya 9.
9 inakuja ikisema hivi, yule joka akatupwa,
Ndio. Yule joka baada ya kuwa ameshindwa mbinguni akatupwa.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Sheitani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndio. Unasikiliza? Wakatupwa pamoja nani? Soma sasa aya 12 ushangae.
12 inasema hivi:
Inasemaje?
kwa hiyo shangilieni enyi mbingu,
Baada ya kuwa shetani amefukuzwa, sasa kumbe malaika waliobaki mbinguni walikuwa wameshinda. Kwa hiyo Mungu akasema, shangilieni enyi mbingu,
nanyi mkao humo,
nanyi mkao huko mbinguni shangilieni. Aha.
ole wa nchi
Asikiliza pale ulipo, hii dunia, ole wa nchi na bahari,
na bahari, kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Aha. Akita huyu shetani alipofukuzwa, mbingu katangaza kwenye nchi, kasema ole wa nchi na bahari, maana mshtaka mwenu ameshuka akijua kwamba ana muda mchache. Soma kile kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura yake ni ya 8, sura yake ni ya 5, aya yake ni ya 8. Uangalie maeneo kazi ya shetani hapa duniani, kazi yake ni nini? Je, ni rafiki yako? Je, atakusaidia? Je, utazungumza naye, utaona naye urafiki au utamsikiliza? Kazi yake ni nini?
Inasema muwe na kiasi na kukesha, muwe na kiasi na kukesha,
Ndio. Ehe. Muwe na kiasi na kufanya nini?
na kukesha,
Msilale usingizi. Ehe.
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akimtafuta mtu ammeze.
Ndio. Ehe. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Yeye kazi yake ni kuzunguka zunguka akitafuta mtu amumeze. Tena shetani vile anavyomfikia hawezi kufikia anapokuwa na mkia, maana akija na mkia utamgundua. Kuna watu ambao wametengeneza mapicha wakionyesha mapicha watoto wanatia wanamchapa mtu mweusi, wanaweka mapembe na wanatia mkia, wakiajiri kwamba huyu ndio nani? Ndiye shetani. Unapoteza picha ya shetani, namna vile alivyoumbwa, mamlaka yote aliyokuwa nayo, uzuri wote aliyokuwa nao, vyote alishushwa akiwa navyo.
Rafiki ambaye alikuwa pembeni yako kule, je, uko hapa? Kama umeuliza swali, punga mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kwamba yule shetani aliyeshushwa hapa duniani ana kazi. Kazi yake ni kuzunguka zunguka akitafuta mtu ili ameze. Anapokuja mbele zako, sio kwamba atakuja kama simba au nyoka au dudu fulani. Atavaa vizuri, anaweza kutia shati nzuri kama hii yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuweka kanzu vizuri, anaweza kuzungumza maneno inapodondoka masikioni mwako unasema Mungu, kana kwamba uliyashota kwa Mungu. Hii ndio kazi ya shetani. Yaani shetani yeye ana mamlaka yake, ana nguvu yake, na anapokutokea huwezi kumgundua kwa vile atakavyojiweka mbele zako, lakini kupitia Biblia na Biblia pekee utamgundua. Mara atakaposema utamuuliza imeandikwa wapi, utasikia anasema unaona, unaona. Huu ndio shetani. Mtamgundua kupitia maandiko matakatifu. Mara atakapokutokea anakuambia jambo, muulize imeandikwa wapi? Unaona, unaona, unaona. Ndio kazi ya shetani hiyo. Lakini sikiliza, vita kumbe ilipokwisha mbinguni ilibadilisha uwanja ikaja wapi? Duniani. Sasa mwanadamu alipokuwa ameumbwa, Mungu akamweka katika mazingira mazuri. Ukasoma kile kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya pili, mwanadamu alipokuwa ameumbwa aliwekwa katika mazingira mazuri. Katika mazingira haya, maana Mungu alijua kwamba mwanadamu ambaye tayari nimemuumba sasa, ninajua kwamba tayari shetani ameshatupa duniani, anaweza akaja akamdanganya. Ngoja nianze kumfundisha na kuonyesha kwamba yeye ni mwaminifu kwangu. Akapanda bustani. Msomaji, twende kitabu kile cha Mwanzo tusikie tunasema unaona, unaona. Haya, soma hiyo kitabu cha Mwanzo sura ya pili aya 7.
Inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Ndio. Ehe. Na mtu twende.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Ehe. Ehe.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa.
Soma aya 16 sasa.
16 inakuja ikisema ya kwamba Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Ehe. Bwana Mungu akamwagiza mtu huyu ambaye ni Adamu na Hawa akisemaje?
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Matunda yote ya bustani waweza fanya nini?
waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
Waweza kula. Ehe. Lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usifanyeje? Kwa sababu gani?
usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Hakika. Weka nukta. Unajua Mungu aliyemuumba mwanadamu alijua ni kipi mwanadamu akikigusa anaweza kufa. Mungu ambaye anajua historia tangu mbinguni, anajua kuna kiumbe kilichoasi kinaweza kumdanganya mwanadamu. Akasema ngoja nimwambie, nimwarifu kwamba kuna sauti ile ambayo ukisikiliza tu kwa kutekeleza kile ambacho atakwambia utapotea. Akamwambia haya matunda yote ya bustani waweza kula, lakini haya matunda ambayo nimekuagiza usiale, usiale hakika, maana ukila utafanyaje?
Utakufa.
Utakufa. Ilikuwa ni sauti ya Mungu, ukila hakika utakufa. Sikiliza sasa, kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 3 aya yake ni ya 4. Sikiliza, shetani naye alikuja na hakika ya pili. Soma hiyo.
Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa.
hakika ngapi hiyo?
Ya pili,
Ya pili. Mungu alisema ukila hakika utakufa. Shetani naye akaja akasema ukila hakika hautakufa. Swali, leo tunakufa au hatufi? Kwa hiyo ukitamani ujue kwamba tunakufa, panda kule juu au nenda kule chini. Tunafanya nini leo? Tunakufa. Matokeo ya kutokusikiliza sauti ya Mungu. Na tena sikiliza, ukianzia aya yake ya pili Ndivyo Mungu alivyokuambia kwamba usile katika matunda haya yote ya bustani? Sema hiyo.
Inasema, mwanamke akamwambia, Inaanza moja.
Akamwambia nini?
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko na wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu.
Ndio. Ehe.
Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote yote ya bustani?
Ehe. Ehe. Endelea.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ehe. Unasikiliza? Biblia inazungumza kitu fulani pale. Nasema wakati ambapo shetani alikuwa amezungumza na Hawa, alimwambia kwamba mkila haya matunda mtajua mema na mabaya. Je, ilikuwa ni kweli? Ni kweli. Kwa sababu gani? Sababu Hawa alipokuwa tu amekula matunda, Biblia inasema macho yake yalifungulika, akajikutana yeye yuko uchi, akajua mema na mabaya. Na huyu shetani alipokuwa amemdanganya huyu Hawa, akala tunda, akamkabidhi mke, na huyu mke akampelekea. Kwa sababu wamesikiliza sauti ya shetani. Hii jambo la kusikiliza tu sauti ya shetani na kutekeleza, wao mara moja wakawa watu wa kufa. Kwa sababu wamesikiliza sauti hii, lazima wafe. Ngoja nikwambie kitu fulani pale. Shetani anapopenda kudanganya wanadamu huwa anachanganya uongo na nini na ukweli. Wewe usitegemee kwamba utakapokutana na shetani yote atakapokuambia ni uongo, ni uongo, ni uongo. Hapana, anaweza kuweka maneno mengi, hata maneno takribani 50% 80%, halafu 20% itakuwa ndio uongo. Lakini Biblia inasemaje? Kitabu cha Wagalatia sura yake ni ya 5 aya 9 inasema
5:9 kitabu ni cha Wagalatia 5:9 Wagalatia, maandiko matakatifu inasema, tisa inasema, chachu kidogo huchachua donge nzima.
Wagalatia nasemaje? Ehe, yaani ukahubiri ukweli hata uwe kiasi gani, halafu ukaweka tu uongo kidogo kwenye ukweli wako, jueni kwamba yote ni sifuri. Hii ndio kauli ya Biblia. Ndiyo maana mahali fulani unasema unaweza kutii sheria zote za Mungu, halafu ukajikwaa katika neno moja, umekuwa mhalifu wa nini? Wa zote. Ndio kauli ya Biblia. Yaani kauli ya Biblia 100 ukiondoa moja unabaki na ngapi? Na sifuri. Shetani alikuwa na ukweli kidogo na alikuwa na uongo kidogo, halafu akamweka pamoja, mwanadamu akakubali, mwanadamu akala tunda na tunakufa. Kuna baadhi ya watu wengi ambao wanasema tunda ambayo shetani aliyokula ilikuwa ni nini? Ni uzinifu. Wangapi wameshasikia watu wanapohubiri hivi? Unaona, umedanganywa kabisa. Yaani kuna masomo na yameandikwa katika vitabu, yameandikwa katika vitabu. Vitabu vinasema Adamu, nasema Hawa alifanya uzinifu na joka na mwishowe wakamzaa Kaini, na ndio maana uzao wa Kaini unaitwa kizazi cha nyoka. Unaona, mmeshadanganywa sana. Ngoja nikuambie kwamba kama umewahi kukutana na mtu kama yule, tayari umeshakutana na shetani waziwazi. Huenda alikuwa anavaa shati nzuri. Kwa nini? Kwanza ukimuuliza mtu kama yule, nipe andiko inayosema kwamba Hawa alifanya uzinifu na joka ndipo wakamzaa nani? Kaini. Hakuna andiko tangu Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna nini. Lakini akasema, unaona, baada ya kuwa amekula tunda alisikia kwamba iko na Ukasoma Biblia kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 aya yake ya kwanza, sio kwamba Hawa alimjua nyoka ndipo wakamzaa naye. Uongo mtupu. Jibu ndio hiyo. Kitabu cha Mwanzo 4:1 inasemaje?
Inasema Adamu akamjua Hawa mkewe.
Weka nukta kwanza. Adamu akafanyaje?
Akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba.
Baada kuwa Adamu alipomjua mkewe Hawa, Biblia inasema Hawa akapata mimba.
Akamzaa Kaini. Akasema,
Akasemaje? Hawa akasemaje baada ya kumzaa Kaini?
nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hakuna kupambana. Hivi ndivyo tunavyogundua manabii wa uongo. Hivi ndivyo tunavyogundua shetani kwa mizani ya nini? Ya neno la Mungu, ya Biblia. Mara wanapokuambia kitu muulize imeandikwa wapi? Kama hakuna, umekutana na shetani, kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usitegemee kiongozi, usitegemee, tegemea neno la Mungu pekee. Hata mimi mwenyewe nikaja hapa na kuzungumza maneno yangu mwenyewe, kataa. Au niulize nimetoa wapi? Nisipokutolea andiko, fanya nini? Kataa. Lakini nikikupatia andiko halafu unakataa kuifuata, basi kazi ni yako, tatizo ni yako. Sikiliza, mwanadamu alipokuwa amefanya dhambi, shida iliingia. Kitabu kile cha Ufunuo sura yake ya 17. Twende kile kitabu kile cha Mwanzo sura yake ni ya 3 aya yake ya 17.
3:17 Mwanzo inasema hivi, inasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Inasemaje? Mpaka 17.
17 imekwisha.
Haya, Haya, ashuka tu 17 pale pale.
Tuanze 15. 18. Michongoma na miiba itakuzukia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Unasikiliza? Hii ndiyo chanzo cha nini? Kumbe wanadamu leo tunateseka, wanadamu leo tunakufa, wanadamu leo tunaingia kwenye matatizo kwa sababu tulitii sauti, na pale tulipokuwa tumetii sauti ya shetani, shetani akatufanya jambo lolote lile. Ngoja nikwambie, unapokuwa umempa shetani nafasi, shetani anaweza kujionyesha kana kwamba ni rafiki yako, lakini atakapokugeuka utashangaa. Yaani shetani hana rafiki, na ukitamani akuharishe, ukitamani akumalize, ukitamani akuue, mfanye rafiki yako. Unaweza kula pesa zake, anaweza kupatia akili, anaweza kupatia vitu vingi. Atakapokugeuka utashangaa, yaani utakufa vibaya kabisa. Shetani kazi yake ni kupenda aangamize nafsi yake mpaka shetani. Katika somo zinazokuwa usoni tutaangalia kwamba hata shetani anaweza kuponya magonjwa yako. Anaweza kufanya nini? Anaweza kuponya magonjwa yako na inapona, lakini shabaha yako sio kwamba magonjwa yapone, ni kwamba ateke moyo wako. Atakapokuwa ameteka moyo wako, ufe katika hali ile ya kumwamini, mwishowe usiwe na nafasi ya kusikiliza ukweli wa neno la Mungu, na mwishowe uweze kuangamia. Kwa hiyo vita iliyoanza tangu mbinguni ilibadilisha uwanja mpaka leo. Shetani kazi yake ni kuharibu binadamu, kuteka mioyo, yaani mioyo inayotafutwa duniani ni moyo wako. Mungu anasimama hapa anasema mimi nataka moyo wako. Shetani anasimama hapa anasema mimi nataka moyo wako. Sasa wewe unakuwa katikati. Sasa wewe ni kuchagua uende wapi. Unajua watu wengine wanasema hivi, Mungu ambaye alijua kwamba shetani ameasi mbinguni, haingekuwa vizuri kwamba afanyeje? Amwangamize.
Wa mbinguni wangekuwa wakimwabudu Mungu kwa hofu, maana Mungu pale angekuwa ni muuaji. Oh, asili ya Mungu ni nini? Ni upendo. Ni jambo la kwanza. Ilibidi ubaya wake udhihirike, ndipo hatima yake ikatwe. Sasa huyu mwanadamu, kwa nini Mungu naye hangeweza kutia kumweka kama kitu moja hivi ambacho kitazuia agundue ama afanye nini, ili kwamba asiweze kula matunda? Kwa nini Mungu hangeweza kusukuma mikono yake? Unajua, Mungu alipomuumba mwanadamu alitia ndani yake uwezo wa uchaguzi. Nini? Uchaguzi ndani yako. Ngoja nikwambie, wangapi wameshafika pale West Group? Pale ghorofa Biere pale. Hamjafika Biere? Fanye hivi. Haya, pale Biere pale. Pale kuko kitu tunakiitwa roboti, robo. Yaani gari zikitokea kule, robot inaweza kusimamisha zile ambazo zinatokea huko. Robot inafanya hivi, baada ya sekunde fulani inafanya hivi. Ile roboti ndani mwake mna kitu ambacho kinaitwa program. Nini? Program. Hii program ni ratiba ambayo mashini, kila mashini hutekeleza ama hufuata taratibu kwa ajili ya kutekeleza kazi fulani. Ndio kazi ya nini? Ya program. Yaani mashini haiwezi kutembea tofauti na program ambayo imewekwa ndani. Tuko pamoja? Ndio maana tangu asubuhi mpaka jioni roboti inazunguka, inazunguka, hata usiku mzima inazunguka, hata kuna gari inasimamisha nini? Hewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ina program. Sasa swali ndio hili, wangapi wana watoto hapa? Wangapi wana watoto? Mimi na watoto. Asante, mbarikiwe. Ngoja niwaulize wazazi swali. Ni mzazi yupi katikati yenu angelitamani mtoto yake awe kama vile robot, ndani mwake muwe programu ambayo huyu mtoto atakuwa akifuata? Anaenda, anaamka, anaenda chooni, anakula chakula, analala. Anaenda chooni, anaamka, anakula chakula, analala. Asubuhi, yani kazi mojelelea tena kwa muda ambao ukimsemesha hawezi kujibia. Wangapi wangependa hivyo? Unaona, hakuna hata mmoja. Mungu aliyemuumba mwanadamu aliweka ndani mwake uchaguzi, yaani mwanadamu ameumbwa na hii jambo la kuchagua. Mwanadamu yuko huru kufuata au kutokufuata, kutekeleza au kutokutekeleza, maana ni mwanadamu, yeye ni mtu wa uchaguzi. Sasa huo uchaguzi ni wewe binafsi kujua nitafuata hiki na hiki nitakiacha. Na kama watu wengi wataangamia ni kwa sababu binadamu kuliko kuchagua njia nzuri walitamani kuchagua njia nini? Mbaya. Sikiliza kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 19 inasemaje?
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwa wale wanaoandika. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 fungu lake la 19.
Inasemaje?
Inasema hivi 19: Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
Mungu anasema, msikilize sauti ya Mungu, anasema nazishuhudia mbingu na nchi hivi juu yenu leo.
Kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti.
Bwana anasema nimekuwekea mbele zako wewe binafsi, mbele zako njia mbili, kuna njia ya mauti na njia ya uzima, halafu umesimama katikati.
Baraka na laana.
Mungu ameweka mbele zako baraka na nini?
Na laana.
Na laana.
Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako.
Weka nukta. Habari njema ndio hii. Mungu anapoweka mbele zako njia mbili, anakusaidia pia kuchagua. Anasema chagua nini?
Uzima.
Chagua uzima ili nini?
Ni njia ya uzima, halafu anakuambia ningependa wewe chagua uzima, anakuambia vile, lakini hata chagua uzima kwa ajili yako. Mnanielewa? Kimeeleweka? Narejelea, Mungu anapokuweka kwenye njia mbili za uchaguzi, anakuonyesha njia, anasema hii njia ya mauti, ukipita hapa taratibu kwa shetani motoni, ukipita hapa ni Yesu mbinguni. Tena anakuambia pita hapa kwa Yesu ili uende wapi? Mbinguni. Halafu yeye anaacha. Sasa wewe sababu ameweka ndani mwako jambo la uchaguzi, ni wewe kuchagua, ima nifuate mauti au nifuate nini? Tunasikiliza wangapi wananielewa? Kama unaelewa piga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni hivi, ni kwamba Mungu hawezi kuchagua kwa nafasi yako. Jambo hili nitalirudia mara kadhaa kwamba Mungu anakuonyesha na anakupropose, lakini hawezi kuchagua kwa nafasi yako. Mungu akishakuonyesha kwamba hii ni shimo, kuna nyoka, anakwambia hii ni njia nzuri, utachagua kupita wapi? Ukienda motoni atakuacha tu, hata kukota atakuacha, ila ukifuata njia nzuri atafanya nini? Atakupokea. Wangapi wanasema katika jioni ya leo tunatamani tufuate njia ya kweli ambayo ni uzima wa milele? Simama kwa mguu wako pale ulipo, mzee anapojiandaa kutuombea, tunaye hapa jioni ya leo. Nani anasema kabisa jioni ya leo natamani nisimame kwa upande wa Yesu ili niweze kurithi ule ufalme, hata kama pambano imepamba moto leo, jioni ya leo nasimama kwa upande wa Yesu. Simama kwa mguu wako. Mungu akubariki pale ulipo. Mungu akubariki. Mzee, tutakusihi uweze kuja mbele kwa ajili ya kuweka watu hawa wa Mungu mikononi mwa Bwana, na tunaamini kwamba Mungu wa mbinguni atakuwezesha katika jina la Yesu, amena.
Tuombe. Lihimidiwe jina lako Jehova, muda huu wa jioni. Tazama, tumelishwa neno lako ambalo limetuongoza kuchagua. Uchaguzi uwe kwangu na kwako, ili tuchague vyema Bwana, na unapokuja mbinguni mara ya pili, majina yetu yawe katika kitabu chako cha uzima. Ushinde nasi tena katika usiku wote, tena kesho tutakapokuwa mahali hapa, talisifu jina lako Bwana. Uponye wale ambao wamepotoka, warejeshe tena katika zizi lako Bwana. Tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu, amena.
Mada ya kesho nasema, je, Kristo atarejea tena? Au je, Kristo amesharejea? Au mambo yameishia kule? Kesho tunawaalika katika jioni ya kesho, masaa majira kama haya saa 9. Karibu sana na Mungu atubariki.
Asante sana, asante sana. Tunashukuru sana mwalimu kwa huduma hii takatifu ambayo amemaliza kuitoa. Yaani Mungu anaheshimu uchaguzi wako. Mungu anauheshimu. Matokeo itakayotokea Mungu anaheshimu. Tunapohitimisha programu hii ya jioni, acha nialike kwaya La Voix des Anges, karibianeni tena hapa kwa wimbo mzuri, huku tunapohitimisha kabisa programu ya jioni hii. Na baada ya wimbo huu tutakuwa na ombi la mibaraka kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo usikubali kutoka, usikubali kutoka kabla hatujatoa ombi hili. Karibu waimbaji kwa wimbo ule mzuri tunapohitimisha programu hii. Asante.
Maisha yangu yote. Upendo wako uonekane maishani mwangu, ili yatokayo kinywani mwangu yavutie watu wengi, ili yatokayo kinywani mwangu yavutie watu wengi, waache njia hizo mbaya za uovu Shetani. Pasipo wewe Bwana sitaweza ona njia hizo za kweli. Hitaji langu ni kwamba niwe wako siku zote Baba. Neno lako liwe taa ya miguu yangu siku zote. Nijue ni njia ipi niwezayo kuipitia. Sitaweza ona njia hizo za kweli, hitaji langu ni kwamba niwe wako siku zote Baba. Neno lako liwe taa ya miguu yangu siku zote. Nijue ni njia ipi niwezayo kuipitia.
Asante sana, tusimame ili tuweze kuwa na ombi tunapohitimisha programu hii ya jioni ya leo. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa vile umeendelea kujifunua kwa wana wako, jina lako lipewe sifa. Ni wazi kwamba tumejua ya kwamba tuko kwenye pambano, na pambano hili ili tuwe washindi lazima tutegemee ahadi zako. Kwa hivyo tushike mkono wakati shetani anapotutafuta huku na kule, tuweze kuwa chini ya mbawa zako, ili utakapokuja mara ya pili utukutane sote tumekuwa tayari na tukulaki mawinguni. Asante kwa kuwa umeendelea kutusikiliza. Tunaomba hivi tukiamini ni kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Tunataka tukumbushe matangazo mawili matatu ya kwamba programu za mikutano zinaendelea, inaendelea huku tuikumbushe ya kwamba wale wote ambao wanaotaka kutufuata kwa mbali na karibu, ingia tu kwenye YouTube yako, andika Kasinga Info.net, pale tayari utatupata kwenye YouTube, na kwenye Facebook unaweza kuingia Kasinga SDA Press, Kasinga SDA Press, utatupata pale, unafuata mahubiri haya yote. Na wale wote ambao watataka tuwatumie hubiri hizi kwenye flash, mnakuja mnatuona hubiri hizi zipo, yaani usiogope, usihofu, njoo na nasi na utaweza kubarikiwa. Programu zinaendelea. Tuwakumbushe ya kwamba kesho pale asubuhi fundisho hizi utazifuatilia tena unapokuwa pale manyumbani. Mungu awabariki. Tunapomkaribisha mzee wa kanisa kwa matangazo mengine mawili matatu ili tuweze kukomesha programu hizi. Inaonekana kwamba matangazo mengine hayapo. Kesho tuamkie ili tuweze kuendelesha programu zile za maombi ambazo zinazoendelea kila mardi. Mungu atubariki, tuende na amani ya Kristo. Amina.